Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online. Ifuatayo ni news update kutoka hapa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Kesi inayomkabili blogger Shamimu Mwasha na mumewe Abdul Nsembo imeahirishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kutokana na upelelezi wa kesi yao ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin haujakamilika. Wakili wa serikali Wankyo Simon amemweleza hakimu mkazi Kelvin Mhina kuwa shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya kutajwa, lakini upelelezi haujakamilika, hivyo anaomba hairisho. Baada ya kueleza hayo, wakili wa utetezi Charles Kisoka amedai kuwa shauri hilo halina dhamana, hivyo anauomba upande wa mashtaka kuharakisha upelelezi. Wakili Wankyo ameeleza kuwa amesikia kilichozungumzwa na upande wa utetezi, hivyo watawahimiza wenzao wa upelelezi wafanye haraka na tarehe ijayo wataeleza upelelezi ulipofikia. Hakimu Kelvin Mhina ameahirisha kesi hiyo hadi Juni 10, 2019. Washtakiwa wamerudishwa rumande kwa sababu kesi yao haina dhamana. Washtakiwa hao wanatuhumiwa kusafirisha dawa hizo za kulevya Mei Mosi mwaka huu wakiwa eneo la Mbezi Beach, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam, kinyume na sheria ya hujumu uchumi. Hayo ndio yaliyotokea leo katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Ulikuwa na mimi Esther Msofe, nyuma ya kamera Dennis Mtima. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.